Kuna watu uligombana nao au walikutenga?
Kwa sababu ya hiyo issue? Hapana. Hapana, hamna mtu nilogombana naye. Sana sana tu watu wengi ambao nilikuwa nimewasahau, wengine wengi wamenitafuta, wananipa pole kwa sababu wananijua. Kwa hiyo wakaona kama kuna vitu vingi vimenielemea. So everyone wanted to be so close to me na hivyo.
Ilikuathiri kwa namna gani?
Iliniathiri kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na biashara zangu naziendesha kimitandao hivyo. Kwa hiyo na vitu vyangu mimi naviuza kitofauti kidogo na vitu vingine vya kawaida kawaida. Kwa hiyo kuna, unajua mtu unapomuuzia kitu sio kila kitu kinaweza kikamfaa mtu. Umenielewa? Kwa kuna watu wengine ambao labda tuliwahi kufanya nao biashara, biashara haikuenda vile walivyodhani wao, kwa maana ya products labda kuwasaidia na nini na nini, wakawa wanasema kwamba ndio maana this happened kwa sababu ulikuwa unatufanyia vitu kama hivyo. That was very disappointing kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara kama biashara. Sijawahi kuingiza hayo mambo kwamba nisaidie kumsaidia mtu mwingine.
Okay. Na ulisha kufanya kitu cha namna hiyo before?
Hapana.
Okay.
Sikuwahi.
Okay, na tofauti na hilo hapo, maybe labda Watanzania wangependa kufahamu yeye jamaa yuko wapi kwa sasa?
Yuko Arusha.
Mawasiliano yenu wewe na yeye yakoje?
Of course hatuna mawasiliano mazuri kwa sababu tulikuwa tumedivorce, lakini baada ya kufanya kile kitu ikawa iko mbaya zaidi kwamba yani nilikuwa ni mtu ambaye namwamini. Hata tulipoachana nilijua tu kwamba nimefika mahali kwamba mapenzi yameshindikana, lakini sikujua kwamba ana unyama wa kuweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo that really break my heart, break my trust that I had to him. Kwa hiyo vitu vingi vimekuwa haviwezekani tena.
Kwa mko naye kimahusiano?
Hatuko naye kimahusiano, hata namna yetu ya kuwa parenthood inakuwa ngumu kwa sababu I lose the trust that I had in him.
Okay.
Yeah.
Sasa watoto inakuwaje? Nani analea watoto?
Mimi niko nao watoto wangu.
Watu wawili.
Yes.
Uko tayari kuolewa na mwanaume mwingine au tayari unaye?
Hapana. Hapana.
Okay. Yeye akitaka haki ya kuwaona wanaye inakuwaje?
I really don't know, lakini it's gonna be very complicated kwa sababu yeye ndo amefikisha hivi vitu hapa vilipo.
Alishakuja kuomba msamaha, radhi, labda mrudiane,
Hapana.
Okay. Kitu gani kikubwa yeye labda hata nowadays anakucheki labda kukuuliza chochote kuhusiana na yote?
Nilienda baadaye yale mambo nikayarudisha kwenye hiyo sheria nini na nini, yeye na huyo mtu aloshirikiana naye. Baadaye watu wakawa wameniomba kwamba huyu ni mzazi mwenzio, ndugu zake, ndugu zangu, just end this thing up, hata ukifanya nini wewe. Kwa hiyo nikaenda ile kesi nikaachana nayo.
Okay. Sasa hivi Watanzania wanakutazama, labda uko na kitu gani kuwaambia kuhusiana aidha na ile video kutrend kwake, yale yote ambayo yalitokea. Sasa tuna Samira ambaye yuko kwenye exclusive sasa hivi, waendelee kumfahamu vipi?
Kwanza naomba radhi sana watu ambao wananifahamu, especially my customers, wateja wangu. Ni vitu ambavyo nilifanya out of my willing, nilifanya kwa sababu yake yeye. Shit happens, kila mtu ana mistakes zake. Of course that was my mistakes, zimetokea, lakini mimi ni mtu ambaye nampenda Mwenyezi Mungu, namwamini Mwenyezi Mungu. Yamekuwa kama ni mafunzo, nimejifunza japokuwa kwa maumivu, lakini yeah, here I am.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Samira, azipokee dakika zake 8 ambazo amezungumzia kuhusiana na yale yaliyomsibu. Ameomba radhi kama Mtanzania, kama mtoto fulani wa kike ambaye anaamini mapenzi yalimkosti, ndio maana ikatokea hivyo. By the way, ni sehemu ya kwanza tu ya exclusive. Kaa karibu na sisi, utazipokea nyinginezo nyingi. Anaitwa Samira kutoka Chuga, yuko Dar. Tutaendelea kupiga naye story zaidi kuhusiana na mambo yake mengine ya kibiashara, maisha na mengineyo. E bana, mimi nazungumza naitwa Vidox. Yes, kiniita Vido keka X na kwa Vidox hivyo kama nilivyosema, kiniita Vido Vidox, salute sana. Nyuma kamera mwanangu Edwin TZA, shout out to you. Salute sana.